Nilichokuja kugundua katika maisha yangu ni kwamba katika kila majira na nyakati huwa kuna vitu mbalimbali vinafanyika ndani ya huo muda. Na nikaja kugundua ni kwamba katika majira, nyakati, mtu anapitia nyakati ngumu katika maisha, nyakati za furaha katika maisha, huwa kuna vitu huwa anavifanya ndani ya huo muda. Sasa kitu cha msingi ambacho natakiwa kuelewa ni kwamba, je, ni kitu gani unafanya katika muda gani? Je, ni jambo gani unalifanya katika muda gani ambapo unakifanya hicho kitu? Sasa napaswa kuelewa ni kwamba kila majira na nyakati kuna vitu vyake ambavyo inabidi uvifanye. Lakini jambo la hatari, kuna watu ambao wanafanya mambo tofauti na kitu, tofauti na majira, tofauti na kile, yani anafanya kitu ambacho hakiendani na ule muda wa kile ambacho anatakiwa kufanya. Na tatizo ni kwamba, je, majira gani ufanye kitu gani, ndio jambo ambalo la msingi ambalo kuelewa katika maisha. Sasa nataka nizungumzie kitu gani, kwamba majira na nyakati na nini cha kufanya katika, na nini cha kufanya majira na nyakati na nini cha kufanya katika majira hayo. Jambo la kwanza, tuna makundi makubwa manne ya watu ambao wanafanya maamuzi katika majira na nyakati fulani. Jambo la kwanza ni kwamba kuna watu wanafanya, kuna muda ambao sio sahihi na mambo sio sahihi. Anafanya yaani muda sio sahihi na anafanya mambo yasiyo sahihi. Hii ni kundi la hatari sana ambao watu wenyewe wanajikita zaidi kuweza kujishirikisha kwamba yaani muda sio sahihi wa kufanya jambo na anafanya na jambo ambalo sio sahihi, anapata matokeo yasiyo sahihi. Kundi la pili ni kwamba kuna watu ambao wanafanya mambo sahihi katika muda ambao sio sahihi na anapata matokeo ambao sio sahihi, kwa sababu jambo alilofanya kafanya katika wakati ambao ni sahihi, lakini jambo sio sahihi, anapata matokeo yasiyo sahihi. Na kundi la tatu wanafanya ni watu wanafanya hivi, ni muda ambao ni sahihi lakini wanafanya vitu ambao sio sahihi, kwa maana kwamba wanapishana na ule muda ambao nini natakiwa kufanya katika ule muda, wanajikuta wanafanya kitu ambacho sio sahihi. Lakini kundi la nne ni kwamba ni watu ambao wanafanya katika wakati sahihi na mambo sahihi. Ukihitaji kupata matokeo mazuri katika maisha, hata katika majira na maisha ambayo unapitia katika muda husika, ni kwamba uzingatie, je, huo ni muda gani, ni majira gani ya kufanya kitu gani. Ukipishana na majira fulani unajikuta umefanya kitu ambacho ni tofauti na matokeo yanakuja sawa sawa na walivyofanya. Kumbuka kwamba matokeo yanakuja siku zote na nini umefanya katika muda gani. Maanake muda unakuwa pale ndio, lakini kile ambacho unakifanya kwenye muda ndio ambacho kina impact zaidi kuliko kile ambacho hujakifanya kwenye muda. Na ndio maana kile kitu ambacho ukifanyi katika muda fulani, unaweza kuwa labda ni muda fulani wa wewe kufanya, ni muda fulani wa wewe kusoma, lakini usiposoma ni kwamba ule muda utaendelea kuendelea kuwapo, lakini ambacho kile ambacho hujakifanyia katika ule muda ni kile ambacho kitakuletea matokeo ambacho ni sawa sawa na kile ambacho umekifanya. Lakini kama ni muda fulani wa kuweza labda kufanya kuanzisha biashara, ule muda wa kuanzisha biashara, usipoanzisha biashara, maana yake nini? Kwamba muda utaendelea kubaki kuwepo, lakini kile ambacho hujakifanya kitaleta matokeo tofauti na kile ambacho umefanya. Lakini kama ni muda wa kuanzisha biashara na umeujua ni muda wa kuanzisha biashara, ukaanzisha biashara, matokeo yake yatafanania na kile ambacho utegemea kuweza kutokea katika maisha yako. Na mimi nimejifunza kitu na uzidi kujifunza zaidi na zaidi kupitia mitandao yangu ya kijamii, Mwalimu Baraka Mwajeka, na uwe na wakati mwema.